Ulimwengu.
Hawezi. Hawezi kushindana na mimi. Mtu mdogo sana wewe. Ah, sijali ndugu wangu. Mimi niko kwa ajili yenu. Niko kwa ajili yenu. Sijali.
Naona tu unapanga panga hapo. Una hata habari kama tumechelewa kwenye kikao.
Wini, ushaanza. Haya. Sasa hivi saa ngapi muda wenyewe bado?
Nishaanza wapi hapo? Unaona nilivyokuja wangu ndugu yangu nimefikia tu kukaa. Ilikuwa saa 12. Sasa hivi saa 12:30.
Sikia bwana, ila bora umekuja.
Tena.
Huyu shemeji yako huyu kichefuchefu huyu unajidai kumpenda penda.
Shemeji yangu nani?
Si huyu Hamisi ananipigia simu asubuhi asubuhi.
La haula. Asubuhi.
Asubuhi asubuhi nimelala na mume wangu na We.
Acha masiara.
Basi mimi nakata ile simu, nakata. Mara naulizwa nani huyo?
Ila Hamisi naye jamani. Sasa napiga simu asubuhi hajui kama umeolewa mke wa mtu.
Yaani yule nahisi anataka kuniharibia tu.
Lakini hamna, itakuwa tu bwana alikuwa na shida fulani tu ya mara moja. Lakini sio kwamba alifanya kwa makusudi. Haya, baada ya kulimtafuta.
Wewe mtu umepiga simu mara ya kwanza nimekatia, ya pili, alafu napiga tena mara ya tatu. Alafu nishamwambia sio ananipigia simu niwe nampigia mwenyewe, lakini bado king'ang'a.
Sasa kumbe alikuwa anataka kuona ndo kupiga simu asubuhi asubuhi. Ila hapo sio kama ulimtukana kama wewe kausha. Umesikia shoga? Kausha potezea yule atatulia na mhemko tu sasa hivi anakumisimisi kila mara. Wewe tulia, usimpie ukamtukana. Mimi nitakumind.
Hamna bwana, sema kiendelea. Atajua juu.
Hamna shida. Mimi nimekuwa nikimtetea kila siku, lakini kama sana kwa anapiga simu asubuhi, umelala na mume wako. Haya, ulivyokuwa unakata, alikuwa haoni kama kwa sasa hivi haiwezekani, anaendelea kupiga.
Yaani kwanza kanikera. Mtu nimekukatia simu mara ya kwanza, ya pili na bado anaendelea kupiga.
Du, hiyo kiboko. Wewe, tunaendelea kuongea hapa, muda unazidi kwenda. Mimi naomba niondoke.
Nywele zangu zimekaje?
Imekaa vizuri. Wewe naye kwa kupenda kioo ndugu yangu, mimi acha niondoke zangu. Mimi naenda, kuja niende tu nitakuwakilisha. Maana sioni hata kama una mwelekeo wa kwenda.
Kuna mtu yuko anamsubiri hadi anishikie sasa simuoni, basi utaniwakilisha.
Hamna shida, nitakuwakilisha, nipe hiyo fine. Muda huu umeenda.
Pia bana shoga yangu.
Wewe. Haya, mimi naondoka.
Haya.
Halo. Shikamoo mdogo. Sijambo. Ah, huko salama tu. Ndiyo. Mamdogo, mi kuna jambo langu nataka nizungumze na wewe. Hapana, sio kwenye simu. Mi nataka tuonane ana kwa ana kwa sababu ni mazungumzo kidogo marefu kuhusiana na ndoa yangu. Ndiyo. Sawa mamdogo.
Siku mbili hizi tu mama mdogo, nitakuja tuzungumze. Sawa mama mdogo, nashukuru. Bye.
Niambie shemeji yangu, nimetii uko hapa.
Sawa tu. Naendeleaje?
Niko poa, si wewe?
Mimi niko poa. Nilikuwa nimekumisi wewe. Wewe acha.
Ya kweli shemeji?
Kweli?
Eh?
Oh.
Asante.
Yaani nipe siri ya mafanikio ndugu yangu.
Hamna bwana. Ni kupambana tu mdogo mdogo, tunachokipata tunajijali na sisi pia.
Wewe acha, nimekumisi sana shemeji yangu, nimisi mambo yako. Naona kabisa ulivyomisi hapo hapo. Yaani sura yako inaniambia kabisa.
Umejuaje?
Nakuona tu.
Mbona nimemiss yani? Niko miss.
Acha.
Nimemiss sana.
Umevurugwa.
Yaani sielewi. Unajua nini? Hebu jaribu kuongea naye basi nani shoga yako. Nataka nirudishe majeshi tena.
Unataka kuniambia hajanyooka kabisa?
Yaani imefika stage yani napiga simu anikatia. Eh? Anaongea kwa hasira. Hataki nimtafute usiku. Yaani napangia mpaka muda wa kumtafuta.
Sasa wewe unamtafutaje usiku Hamisi? Tulia. Sawa. Unajua yule mke wa mtu ana mume wake, chombo cha watu kile. Kinamilikiwa na wenyewe. Kwa hiyo inabidi mdogo mdogo.
Sema sawa. Ila nilikuwa naomba sana uende ukae naye chini, umshauri, uongee naye vizuri. Maana ni shida yake. Atakuelewa.
Hata usiogope, wewe kuwa na amani kabisa. Mimi kwa sababu kuongea naye, sina baya.
Ndio maana nakukubali.
Yeah, hata siku ya kwanza ulikuwa mtafuta, nilimshawishi sana nikamwambia kutafute.
Sijui kwa unanipanga wewe.
Mimi sina nakwambia ukweli. Sina baya mbona?
Mwana nimemiss afu nimekumbuka kinoma.
Wacha. Umemisi nini?
Ah, see. Nimemiss vitu vingi sana.
Na usio.
Sana.
Haya bana shemeji. Wewe tu tulia, relax, usiwe na mambo mengi. Mambo yatanyoka hivi kama rula.
Basi sawa, nashukuru.
Eh.
Kwa kumtia moyo.
Zawadi ziko wapi?
Wewe tena?
Oh.
Usijali, nitakuagizia kule.
Kipenzi.
Niambie mke wangu.
Safi.
Vipi?
Mimi hapa nimekuita kuhusiana na ile jambo tulizungumza.
Jambo gani? Maana tumeongea mengi.
Jambo kuhusiana na jambo la kazi.
Oh, nimekumbuka. Afadhali umejiongeza leo. Kwa hiyo unahitaji kwenda kutafuta kazi gani labda?
Kazi yoyote nitakayoipata, ila nitaanzia ni kwenye hiyo kazi za nanili.
Kazi gani?
Za chakula hizi.
Toka nikujua leo umeongea chamani. Haina shida tena, kwenye vyakula ndo penyewe. Sometimes hata usipolipwa mama unarudi na ukoko.
Nakujua unavyopenda kula.
Ah, sasa kula ndo kitu muhimu. Bila kula naweza nikala tena.
Eh, ndio maana nimesema naanzia hapo, nikipata alhamdulillah, kama nikikosa nitaangalia sehemu nyingine.
Kwa hiyo kuna sehemu ambayo ushai point, yani usha point tayari kwenda au ndio hivyo unaenda kwa kubahatisha tu?
Eh, nitaanza yani hivyo, sipajui lakini hivyo nitaanza kupata.
Sawa mke wangu, mimi baraka zangu ziko na wewe.
Nashukuru.
Hapo mimi nipo naenda kucheza cheza game.
Haya.
Bora. Mke. Bora wife. Vipi?
Poa.
Umelala sana leo.
Hamna.
Amka bwana. Sasa mimi natoka kidogo, sawa? Naenda hivi. Leo siingii kazini leo, nitawahi kurudi. Sawa?
Sawa mume wangu, ila mume wangu leo mimi nilikuwa nataka niende kwa mama mdogo.
Sio ratiba kwa mdogo umeipanga saa ngapi? Au tulizungumza saa ngapi ratiba? Ngoja mimi niende na kwenda, sawa, kwa sababu nawahi kurudi nije hapa uje tuondoke wote.
Hapana, mimi naenda mwenyewe peke yangu.
Sasa unaje peke yako? Alafu za ratiba zako unapanga panga tu bila mpangilio. Nishakwambia subiri nirudi, alafu nije tu tukutane wote.
Mimi nataka niende mwenyewe.
Kwa nini uende mwenyewe hadi mimi nipo?
Sasa Mungu unakuwa mimi ndio naenda kwa mama mdogo, mimi na shida naye. Wewe unaenda kufanya nini kwa mama mdogo?
Ah, kwa ndugu zako wewe mimi sina shida nao.
Sawa, wewe utaenda kwa muda wako, lakini mimi niache niende leo.
Sasa basi sawa, cha kufanya, sawa. Mimi leo nimekaa nipumzike kwa sababu nataka kuwa na wewe mke wangu nyumbani. Mimi nimekwambia leo siendi kazini. Naenda niwahi kurudi kwa ajili yako. Nataka leo tukae wote hapa nyumbani. Wewe angalia naanza kusafiri basi tutoke tuondoke wote kwa mama mdogo tuwahi kurudi hapa nyumbani.
Sasa mume wangu muuje. Mimi nimesema naenda peke yangu. Kama unataka kwenda utaenda mwenyewe. Niache mimi niende leo peke yangu.
Mimi wangu sasa muelewe mwanangu wewe. Eh? Kama kila siku unazungumza makelele. Lazima tuzungumzie swala hilo hilo. Mimi nataka unyumba, nipe langu la msingi, wewe ndio wako msingi mimi kwa sio mbona unasumbuana hivyo. Wewe tabia zako sizipendi hizo mwanangu. Alafu mko wangu mwenyewe, mimi nakupenda sana hapo na conversation kama hizo. Ndio mambo yako.
Ah, ipo. Yaani cha kwanza nisiamini kama ungeweza kunikubalia ni kutana na kwa siku ya leo. Ah, unajua ipo ni mzuri sana. Alafu ni mwanamke ambaye anapaswa kupewa sifa zote kama mwanamke. Isitoshe, hapa swala moja tu. Nahitaji kurudisha majeshi wangu. Bado nakupenda sana. Na pia sitarajii kukupoteza.
Kabisa. Lakini kumbuka nikwambia mimi tayari nimeshaolewa. Yaani nina mume wangu. Halafu wewe ndio uliamua kuniacha mwenyewe. Na nilikuwa nakupenda mwenyewe kwa unajua, lakini hukujali chochote kuhusu mimi. Haya ndio haiwezi kukurudia.
Hebu nielewe basi nikwambia. Achana na mambo ambayo yalishapita. Tugange ya sasa. Eh? Au tuseme labda unasikia raha jinsi ninavyoishi pasipo wewe. Na ngapi unajua fika kabisa nakupenda. Na sina mwanamke mwingine zaidi ya wewe. Hebu nielewe basi.
Naomba unipe muda. Kwa hapa siwezi kujibu chochote.
Karibu.
Asante mama mdogo mzima.
Sema za huko toka.
Nzuri tu mama mdogo, lakini sio salama sana mama mdogo.
Unamaanisha nini?
Mama mdogo, kama nilivyokuambia, mimi nimekuja hapa kama nilivyokupigia simu kwa ajili ya mume wangu. Sasa hivi mmoja haeleweki kabisa mama mdogo. Ananifanyia vitu vingine ambavyo mimi sielewi, yani ameshakuwa mtu wa ovyo, yani haeleweki. Vitu anavyovifanya sio vitu vya kawaida mama mdogo.
Lakini mimi nishakuelekeza kwa wanaume hawezi kutulia mpaka watulizwe. Ha? Utabaki unalia kila siku. Utabaki unateseka kila siku. Sasa nisikilize kwa umakini. Mimi nitampigia mjomba wako kijijini. Kila unachokilalamika, kila unachokitaka, mjomba wako atakimaliza.
Sawa mama mdogo, ila tu nikuombe kitu kimoja. Naomba uharakishe mapema.
Kwa uniamini?
Mimi nakuamini, ndio maana nimekuja hapa ili unishauri mama mdogo.
Mjomba wako ni suluhisho la kila kitu. Mjomba wako yule ni mganga.
Nimekuelewa mama mdogo, ila tu nikuombe kitu kimoja. Inaomba harakisha sana, mwambie mjomba kama nikuja aje mapema alimalize hii swala. Mimi nimechoka.
Hata kuna lingine?
Hamna lingine, ndio hiyo tu mama mdogo. Nimeona mimi amefika hapa nikasema kwa nini ife wakati mimi na mama mdogo wangu? Bora niende nikamueleze shida yangu na yeye anishauri.
Hata usijali, kila kitu kimeisha mwanangu.
Sawa.
Pita mlango wazi.
Familia.
Hugo. Ndugu yangu.
Mambo vipi?
Bwana sawa, vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Siku mbili tatu.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Ndio, ndio.
Anaona upo umekaa kama bosi.
Ndugu yangu, kibosi wapi kaka? Maisha ndo haya haya, ukipata leo, kesho kutumia, maisha yanaenda hivyo hivyo. Sio unajua tena.
Ndugu yangu nimekaa nikaona hapana, siku ya leo isiishi sijaja kukutembelea.
Bwana wewe.
Nikaamua mguu mosi mguu pili mpaka kwako. Shemeji katoka.
Shemeji yako bwana. Nenda kidogo mizunguko mizunguko yake, si unajua tena mtoto wa kike.
Unajiamini?
Na vikundi vikundi vyao. Hata kama unaniuma, sina jinsi.
Wala ibadi unaambia. Sasa bwana. Nafikiri mimi kwa taarifa njema au habari njema. Wapemba wanasema habari mubashara.
Habari mubashara.
Mimi na safari ya kwenda nyumbani muda sio mrefu. Kuna siku uliwahi kuniambiaga kuna mzee anauza kiwanja.
Okay. Nilikwambiaga. Nilikwambiaga na nahisi hakijachukuliwa kipo. Ndio.
Itakuwa swala la baraka sana kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja mdogo wake yuko Dubai. Anakuja hivi karibuni. Ameomba apate kiwanja kwa sababu anakuja kujenga nyumba ya familia.
Okay.
Itakuwa ni swala jema sana, tunaweza tukapata chochote. Tusiwe na mwendo kasi nalo, tulipunguzia haraka. Kubwa tu nilo nilikuwa nimekuja kukuaga naenda nyumbani.
Okay.
Mungu akipenda nafikiri Jumanne ijayo.
Ndugu yangu wewe kwanza hongera sana maana mimi mwenyewe napatamani sana kwenda huko. Ila kidogo mambo yangu yamenikamata kamata mpaka nafasi nakosa. Alafu pia nimewamisi na wale ndugu zangu. Unajua wale kitambo.
Sawa. Mimi ninavyokufahamu Mudi. Kijijini hautaenda leo wala kesho kwa sababu ushazoea mambo haya. Butterfly, kitambaa cheupe.
Ndio nyumbani kwetu kule. Sasa cha kufanya kama ndio hivyo, na maana ngoja na mimi siku mbili hizi niwaandalie kidogo zawadi kuwapelekea wale maana mbwa changamoto kidogo. Ngoja siku mbili hizi na mimi niwaandalie kidogo niwapelekee hata vizawadi kidogo waende navyo wale. Au unaonaje?
Sawa, ni jema kwa sababu zawadi pia inaonyesha upendo kwamba bado mnapendana. Lakini taratibu.
Umeanza.
Shemeji asinisikie. Aisha zawadi yake.
Mambo nishaanza sasa hivi.
Basi haina shida.
Mambo nishaanza bwana. Sasa hivi nimekuwa mtu mwema bwana.
Basi pamoja ndugu.
Bwana haina shida.
Pale bado nyingi.
Naona ndugu yangu wewe wazidi kunenepa tu na kurefuka.
Si maisha.
Ulimwengu, ole, ole, ulimwengu, ole, ole, ulimwengu,